Tunashukuru wananchi wote ambayo katika hili janga la maji wameweza kuwa na uvumilivu na kustahamili na kukaa pamoja kwa amani. La pili, kushukuru serikali ya county government na wale stakeholders wote wakiwemo Red Cross kwa ile misaada ambayo wameletea wananchi ambao wameathirika na hili janga la maji. Mimi katika bunge ni pia ni chairman wa elimu, na pia ningependa kuchukua fursa hii kumwambia Mheshimiwa Gavana ya kuwa sisi pale kwa assembly tuko tayari kupokea sheria ya kuongeza mgao wa basari. Kwa hiyo tunaomba executive katika ile department ya education waweze kurejelea ile sheria ya scholarship, na pia sisi tuna mapendekezo ambayo tumeyapelekea, ikiwezekana ile komiti ya elimu ya pale kwa assembly ambayo mimi ndio chairman, tukae pamoja na ile department ya education tuweze kuangalia ni jinsi gani tutaboresha basari, sababu basari haitoshi. Siku hizi tunashukuru vijana wa Tana River wameelewa umuhimu wa elimu, na baada ya kuelewa umuhimu wa elimu wameanza kwenda colleges, wengine wako universities. Sasa inamaanisha the future of Tana River is bright in terms of education. Kwa hiyo sisi kama serikali ni muda muafaka wa kukaa tuupige msasa ile sheria ya scholarship na yale mapendekezo ambayo waheshimiwa tumeyapeleka kule kwa executive, tuweze kuona ni jinsi gani tutasaidia hawa vijana ambao wamejitolea kuweza kuboresha elimu yao. Na pia ningependa pia kuwapatia kongole wale machifu ofisa ambao jana wameweza kuapishwa na Mheshimiwa Gavana rasmi pale kwa residence, na kuambia ya kuwa nadhani wamejionea ule mchakato ambao uliendelea pale kwa assembly mpaka wao wale ambao walibahatika wakapata hiyo riski. Kwa hiyo tunamuomba ya kuwa mwafanyie kazi wananchi wa Tana River. Wewe kama ni chief officer wa department ya elimu, fanya kazi yako ya elimu. Wewe kama ni chief officer wa department ya maji, fanya kazi ya maji. Wewe kama ni chief officer wa department ya barabara, jaribu kufanyia wananchi yale masuala ya barabara. Kwa hiyo kila chief officer ana majukumu yake. Kwa hiyo namuomba, nadhani wako hapa nyuma yetu, namuomba tafadhali, pindi mtakapoanza kazi yenu rasmi, mjue Tana River is in bad shape. Tana River iko katika hali mbaya sana, na sisi kama macho ya wananchi tumekodoa macho yetu 100%, tunamwangalia yeyote ambaye hatafanya kazi, basi kisu tuko nacho sisi wenyewe, msumeno tuko nao, tutajua pale ambapo tutakata. Na mara hii tumesema hatutaki kufanya kazi na siasa nyingi, hatutaki kufanya kazi na ukabila mwingi. Tana River is one. Tana River must be one. Tana River will always be one.